Kuja kuipata. Yote hayo hayajafanyika, na huu ndio utaratibu ambao upo kwenye sheria ambao unatakiwa na vyama vyote katika wakati wa utaratibu wa kipindi cha upigaji wa kura au kipindi cha uchaguzi, ni utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe. Lakini baadhi ya tuhuma nyingine ambazo zimeelezwa kuhusiana na utaratibu mzima uliofanyika, sheria ya uchaguzi unaelezea utaratibu wake. Maana ni makosa ya kijinai ambao yoyote yule ambaye aliyashuhudia au aliyaona angeweza kwenda kufungua hata kesi kapeleka, ni makosa ya kijinai. Unataka kumzuia mtu labda asipige kura, ni makosa ya kijinai. Lakini au mfano katika malalamiko ambayo at least tuliyasikia ni kwamba mmoja katika mawakala alitaka kuzuia kura zisihesabiwe, na tuhuma yake alisema kwamba kuna kura 40 zimeingia kwenye ballot box, yeye akawa anazuia. Utaratibu ambao alitakiwa kufanya si kuzuia, ni kujaza zile form, alafu ile lalamiko likafanywa kazi pale pale, na of course wangeweza kuhakiki. Lakini kutaka kuzuia ni kutaka kufanya fujo au vurugi katika na matokeo yake ni nini? Kutolewa nje ya kituo. Sasa ni vitu ambavyo ni tukio ambalo sisi tulisikia lilitokea, lakini hilo ni kwa sababu halikufuata utaratibu. Utaratibu ni kuweza kujaza fomu, lakini sasa kwa kuwa mtu hutaki kujaza fomu, unataka kufanya fujo tu au kuzuia utaratibu usiendelee, taratibu nyingine za kisheria vile vile lazima zichukuliwe. Hilo la masuala ya mawakala sijui kupigwa na nini, kwetu sisi kipindi chote ambacho tumekaa Pemba mpaka tumeondoka hatujasikia, hata kwenye vyombo vya habari hatujasikia. Na kwa Zanzibar mtu akifinywa tu utasikia hapo hapo. Sembuse leo imepita sijui ni siku ya ngapi tunakuja kusikia. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba kama kuna claim za ukweli zitakiwa zifuate utaratibu na tuletewe. Kwa sababu taratibu zipo, ni vyema tukazifuata. Kama kuna malalamiko yoyote yakafuatwa, utaratibu ukafuatwa, tukaletewa. Na of course inajulikana ni nani ambaye anaweza kutoa malalamiko katika kipindi cha uchaguzi. Ni aidha mgombea mwenyewe au wakala wake. Na tume wakati wote iko tayari kusikiliza malalamiko hayo. Ulete ushahidi tu. Sababu bila kuleta ushahidi sisi hatuwezi kujua. Zimeonyeshwa kwamba kuna karatasi za kura zimekamatwa, watu wanapewa kura mbili mbili. Si hatujaziona. Je, tuna uhakika kama zile ni za tume au mtu katengeneza ili baadaye aiweze kuipa jina baya tume? Au huyo mtu aliopewa kapewa na nani? Mfano mgombea amejitokeza kwa waandishi wa habari kwamba kuna kura mbili ambazo mtu alipewa, lakini alionyesha kura moja tu. Lakini sisi hatujaletewa malalamiko hayo rasmi kwa utaratibu wa kisheria na kuweza kujua hizo alipewa nani, sababu hajajitokeza huyo mtu aliyesema kwamba amepewa kura mbili. Na kama alipewa kura mbili, mbona ilionekana kura moja, nyingine ilienda wapi? Sasa ni mambo ambayo yanatokea huko, sisi hatuyajui kwa sababu hayaji kwetu rasmi. Na kwa sababu hayaji kwetu rasmi, hatuwezi kusema kwamba hizo claim ni za kweli au za uongo. Lakini sisi kama tume, wakati wa uchaguzi tuliweza kutembea na tuliweza kuwahoji mawakala na wahusika wote ambao walikuwa wanahusika katika vituo vya kupiga kura, na hatujapata lalamiko lolote.